Wapi alikanyaga ili tukanyage, na mwenendo ambao alikuwa nao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kupita na kuigiza vile alivyovifanya ndiyo dini yenyewe, kwa sababu hakuna Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni Uislamu na Uislamu ndio Mtume Muhammad, yani sunna ndio Uislamu na Uislamu ndio sunna na Uislamu ndio sunna. Kwa ndugu zangu Waislamu, hilo ndilo la kwanza kabisa limetufanya sisi kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye tumeamrishwa na Allah tumuigize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallah, hauwezi ukapendwa na Mungu na ilhali hukufata alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huwezi ukaijua dini kama hukumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Mwenyezi Mungu amesema, nimeteremsha hii Qur'ani uwafasirie watu. Waislamu, madama ni binadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana alikuwa na familia, na madama alikuwa na familia, kuna ulazima wa kujua nani alimuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, hunaka mawaqif, kuna nafasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekana amelia, alilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafasi tofauti. Alilia wakati anakwenda Badri, wakati anakwenda Baqi' kuwatolea salamu maiti waliokuwa Baqi, makaburi ambayo yako Madina. Alilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alilia inda istishhadi Hamza, wakati alifariki Hamza amepata shahada, alilia. Kwa leo tunasoma ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapozungumza ami, ndiyo baba. Ami ni baba mdogo, ni baba mkubwa. Tunapozungumza ami tunakuwa tunamlenga baba, kwa sababu Hamza alizaliwa na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo madama alizaliwa na baba yake Mtume, kwa hiyo na yeye alikuwa ni baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ami anachukua nafasi ya baba, na Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo katika Qur'an. Ma taabuduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa. Mtaabudu nini baada yangu? Huyu ni Yakubu alayhi salam, anawauliza wanaye wakati utu uzima umemnyemelea. Aliwaambia, nikifa mtaabudu nini baada yangu? Wakajibu, sisi tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba zako. Akataja Ibrahim na Ismail, na nyote mnafahamu kuwa Ismaili hakumzaa Yakub, lakini alikuwa ni baba yake mkubwa, lakini walimuita baba yako watoto wa Yakub alayhi salam. Kwa ndugu zangu Waislam, Hamza ni ami yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biikhtisari mufid, hakuwa katika Uislamu, hakuwa Muislamu wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa wa utume wake, fi bidayati nubuwatihi bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, hakuwa Muislamu. Na yote hayo yalipelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waanze kumkabili njiani, waanze kumkabili njiani. Walimkabili Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, thumma akhadhu yatahakkamuna bihi, wakawa wanamkebehi na wengine kumpa majina kemkem. Na wakati tunasoma matokeo kama haya, ni kwamba hakuna mtu ambaye ataishi yuko katika manhaju nubuwa, unalingania watu, unawasomesha watu, yasikusibu yaliyomsibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watakupa sifa kemkem, na uzuri wa binadamu huwaga wanachagua sifa mbaya ndio wanakukabidhi. Imamu Ayyash aliwasomesha wanafunzi zake wakati yuko katika halaka yake, akamwambia, mimi naweka hii karatasi yangu mbele, mnaiona? Alichukua karatasi, thumma nakata alaiha nuktatan sauda, Katikati ya karatasi akaweka nukta nyeusi, akaiweka mbele yao, akamwambia matarauna, mnaona nini katika hii karatasi? Wakajibu wakisema tunaona nuktatan sauda, tunaiona nukta nyeusi. Akamwambia hakuna chochote? Wakamwambia hapana. Thumma aada ilaihim, kisha akawarudishia tena swali, hivi hakuna chochote mnaona katika hii karatasi? Wakasema abadan, hatuoni, hatuoni chochote. Akawauliza kwa mara nyingine, hakuna chochote mnaona? Wakasema abadan, hakuna chochote tunaona. Akamwambia haulai bani adam, hao ndo binadamu. Hii karatasi ina nukta ndogo tu nyeusi, hiyo ndio mmeona, lakini tazameni weupe wake hamjauona, na ilhali ndio mwingi. Weupe wake hamjauona na ilhali ndio mkubwa. Karatasi ilikuwa ni kubwa na weupe ndio mwingi, lakini waliona ile nukta sauda, waliona nukta sauda, ile nukta nyeusi. Hadhi maqalatuhum fi llahi khaliqi fakaifa fina in qila ma qila. Hawa ndio binadamu, hata Mola wao walimtukana. Hivi watashindwa kuwatukana wale ambao wako karibu na sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipata muana shadida, alipata usumbufu mkubwa sana kutoka katika watu ambao walitegemea ataipata sapoti kutoka kwao. Wamekwenda hivyo mpaka wakaanza kumtuhumu na kumpa maneno machafu. Lakini ilijitokeza siku moja Abu Jahal alimkabili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu kama watu lan yarhamuk, hawana adui, hawezi akakuhurumia. Adui hawezi akakuhurumia. Lote ambalo anaweza akakupa ili yaonekane madhaifu yako, atakupa tu, ndio adui, hata kama utakuwa wewe sio hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakutana na Abu Lahab ambaye alikuwa rajulun shakim, mtu ambaye ni mkavu wa uso, mkavu wa macho, na umri haukuwa mkubwa sana. Aliingia katika Darun Nadwa, bunge lake ambalo lilifanyika, au mkutano wa bunge ambao ulifanyika, yeye ndio alikuwa asgharuhum, ndio alikuwa mdogo kabisa. Alikuwa duna 40, alikuwa chini ya miaka 40, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaingiza maneno mpaka unasema huyu sio wa kawaida. Mungu atukinge na sifa ya kutafuta umashuhuri kupitia njia mbaya. Kuna watu wanaishi na sifa kama hizo, wanaikaa kwenye magenge wanazungumza, unakuta mtu anazungumza jambo ambalo si sahihi ili watu wamjue kuwa yeye ni mzungumzaji hodari. Anazungumza uongo, siasa ni kadha wa kadha wa kadha, ili watu wamsifu. Hawa ni walimwengu, ni wengi sana, wamejifanya kuwa wewe ndio mkusanyaji wa habari za Bujumbura nzima, na watu wako kama hivyo. Nakumbuka mwisho wao huwaga ni mwisho mbaya sana. Abu al-Bijad ni mmoja katika watu wana historia kama hiyo. Alikuwa ni mtu wa Taif. Huyu alikuwa na umri mdogo, lakini mambo makubwa. Wakati wanakuja kubomoa Al-Kaaba, Abraha anakwenda Maka kubomoa Al-Kaaba, alizikosa njia za kumwelekeza Maka. Alifika Taif, kila akitafuta njia kwenda Maka haijui. Akawauliza watu wa Taif, watu wa Taif, Mtume bado hajazaliwa, wanaliona jeshi kubwa na malengo ni kwenda kubomoa Al-Kaaba. Kila mtu anaogopa. Nyote mnafahamu ya kuwa Al-Kaabatul Musharrafa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ndani ya Al-Kaaba au kwenye Al-Kaaba au haulaha kuna kitu ambacho kilitoka katika ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni, Hajarul Aswad, wa kana abyad malsa bayda malsa, lilikuwa ni leupe. Na kuna ibada ambayo Dunia nzima haipo, yao pekee. Ibada zote ambazo tutazifanya sisi kama sisi walimwengu tunaweza tukakutana katika hiyo ibada kwa wakati mmoja. Mathalan, hivi mnafikiri wanaposali swala ya laisha Maka hakuna nafasi nyingine duniani wanaweza kuwa wanasali kwa ule ule wakati? La shaka inawezekana, lakini kuna ibada ambayo ukiifanya Maka hauwezi ukakutana na mtu yoyote duniani. Ma huwa takbilu hajarul aswad, kubusu jiwe leusi. Wakati ukibusu hilo jiwe, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa imani moja, hamwezi mkalibusu mko wawili, ni kichwa kimoja ndio kinaingia kubusu. Kwa maana hiyo, hata ujitahidi utumie uzito wote mwenyewe, utaona kuwa ni ibada utaifanya mwenyewe, wala hakuna yoyote yusharikuk atashirikiana na wewe. Hizi ndizo anazotaka Abraha aondoe, yasrifa nas, awabadili watu kutoka kwenye ile nyumba awapeleke kwenye nyumba nyingine. Waislamu, ile nyumba tahwi ilaihi afidatu minan nas, nafsi za watu zinaitaka, nafsi za watu zinaipenda. Kwa hiyo anafika Taif, anakuta watu wanaishi Taif, anawauliza, nataka nifahamishe, duluni, nionesheni tarika Makka, njia ya kunipeleka Maka. Zimebaki kilomita kadhaa ili aende afike Maka, lakini njia sasa ya kumuingiza ya kumpeleka Maka iko wapi? Haijui. Anawauliza watu wa Taif, waligoma kumuonesha. Lakini kuna kijana mmoja anatafuta kiki katika lugha zenu, anatafuta umashuhuri, anatafuta kutambulika. Akasema, mnaogopa nini? Kwani kuna nini? Acha mimi nimuoneshe, pata kuwa nini? Alimuonesha, akaingia Maka. Alivyoingia Maka, kufika Wadi Muhassir, Mwenyezi Mungu akatuma zana kutoka huko katika moto wa Jahannama, ababil, ndege ambazo zilikuwa zikibeba makombora, ziliwatokomeza wote walioshiriki katika ule msafara. Ndovu ambazo ni tembo katika lugha yetu ya hapa, zote ziliondoshwa na majeshi yote yalitokomea, na Mwenyezi Mungu akathibitisha hayo, fajalahum kaasfin maakul, nilifanya kama mboga zilizoliwaliwa zikatapikwa. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa ila, akatoa sababu kwa nini nilifanya hivyo, liilafi Quraish ay litatalifa Quraish wa takunu shay'un wahid, ili makuraishi wawe kitu kimoja, wajue nani ambaye anabeba hii nyumba. Waislamu, tayari vita imekwisha. Mungu kisha tuma majeshi, amemaliza vita, lakini kuna mtu alishiriki fikra, na huyu mtu kisha ondoka, alishakufa. Mwenyezi Mungu alichukua nafsi yake mapema kabla hata Abraha hajafika Maka, kisha ondoka. Waislamu, Mwenyezi Mungu akaamrisha silaha zibadilike, zielekezwe katika kaburi la huyu jamaa. Zilisukuma makombora katika kaburi ya huyu kijana. Shida ni nini? Kutaka umashuhuri katika njia ambazo si sahihi. Kwa Waislamu, Hamza ibn Abdul Muttalib, baba yake na Mtume au ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye yuko mbali kabisa na matokeo ambayo yanajitokeza Maka. Kisha sikia mtoto wa kaka yake ni Mtume, lakini bado hajawa Muislamu na halioni kuwa hili jambo linafaa. Amekaa hivyo, Abu Lahab, Abu Jahal akawa amemtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuingiza aibu katika familia yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, acheni kumgusi mtu katika utu wake, ni jambo kubwa, bal min alkabair, ni katika madhambi makubwa makubwa, utu wa mtu, utu wa mtu. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, matokeo ambayo tulisomeshana hapa, mnakumbuka, Alitukanwa akatukanwa na mkwe wake, lakini wakati aligusi utu wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya nini Mtume? Aliomba dua, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika, Mwenyezi Mungu mpelekee moja katika minyama vamizi. Ndugu zangu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakabiliwa sasa na Abu Lahab na kupewa maneno mazito mazito ambayo yanaugusi utu wa Mtume Muhammad. Nakumbuka kuna vitu vitano Mwenyezi Mungu kaviweka kwetu sisi ambavyo vinaitwa daruriyatul khams, mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu kayaweka na hatuna uwezo wa kuyatumia jinsi tunavyotaka. Uislamu, hatuna uwezo wa kusema tunabadili dini. Nafsi, hatuna uwezo wa kutoa nafsi zetu, eti maisha yametushinda. Mali, kuiharibu mali, pesa ambayo unaipata na kuitumia vibaya ni kosa, na utu na akili zako ambazo unazitumia. Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anaenda na unyonge mkubwa. Wakati huo Makkah kanat dara al-kufr, ilikuwa ndio nyumba ya makafiri, serikali yote ni makafiri, na huyu ambaye anamtusi ndiyo mmoja katika viongozi wa Makka. Hamza anatoka katika kazi zake za mawindo, habari au magenge anazungumzia matokeo kubwa lililojitokeza Makka, jinsi Abu Lahab adhalla Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, jinsi alimdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyun Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni sayyid waladi Adnan, mbora wa viumbe. Watu wanazungumza, lakini lililozungumzwa na yeye linamgusi, kwa sababu hata mtoto wa mbuzi na yeye ni huyo huyo tu, ni hami yake, lakini aligusi utu wa Mtume Muhammad, na madama aliugusi utu wa Mtume Muhammad, amegusi moja kwa moja ukoo wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ukoo wa mtu ni kitu kingine. Ndio maana Mtume Muhammad wakati Hassan alikuwa mtunzi wa mashairi wa Mtume alisema, nataka nifanye hija. Hija ni kumpa ni kumtusi mtu kupitia mashairi. Kupitia mashairi unaweza kumtusi mtu kupitia mashairi. Mtu alikuwa ni porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, sikiliza, wewe unataka kufanyaje? Nataka ni wajibu Bani Hashim. Akamwambia kivipi? Akamwambia hapana. Mtume akamwambia hapana, usifanye hivyo kwa sababu unaweza ukagusi na ukoo moja kwa moja. Akamwambia hapana, saastalluka minhum, nitakuondoa kama jinsi unywele unapokuwa katika ugali, mtu akiukokota unatoka. Hassan ibn Thabit alikuwa ni mtunzi wa mashairi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mmoja katika watu hodari sana ambao dhadu anil Islam, waliuziwia, waliutetea Uislamu kupitia lisani. Na kila siku Uislamu tunapokaa, usifikiri kuna mtu ana kamali, ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba hakuwahi kuingia vitani kwa sababu alikuwa akiona damu za binadamu anabadilika, lakini ulimi wake ulikuwa ni mkali kuzidi upanga wake, kuzidi upanga wake. Wa biwami badrin hina tumha wujuhu Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu, anawaonesha Makuraishi katika fathu Makka hivyo hivyo alisema, wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul quds yaqdumu liwa'u. Ana mashairi mazuri sana. Wanafunzi wadogo wadogo kama sisi huwaga hatui mbali na maneno ya Hassan ibn Thabit. Waislamu tayari kisha gusi heshima ya Mtume. Hamza anaingia jioni, anasikia kuwa Mtume amedhalilishwa tena kupitia ukoo wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ningependa kuwakumbusha kitu kimoja. Makabila yote duniani yote yako sawa. Narudi tena, makabila yote duniani yote yako sawa isipokuwa kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makabila yote duniani yako sawa isipokuwa kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wao hawalagi sadaka, lakini sisi tukipewa sadaka Tutakula. Kuna hususia, kuna kitu special kupitia kabila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, alivyosikia Hamza akamwendea Abu Lahab akamwambia, na ndo malengo na ndo darasa letu la leo, innal ufuqa almutalabbad bisuhubi qad yatawalladu minhu barqin yudhi'u laqad ghabarat ala almuslimina fi Makkah ayaman khilaf, ayaman khilaf. Waislamu, hali ya hewa inaweza ikabadilika, lakini katika kubadilika kwake kukapelekea uzuri. Siku Ruba alikuwa anasema, Dr. Nasir alikuwa anapenda kukaa kimya, kisha anatoa neno lake, anasema kuna wakati madhara yanaleta manufaa. Maneno yake ya Kiarabu, wakana afsahu natiqina dada fil mantiqa, katika watu walisoma lugha ya Kiarabu na wanaijua. Alikuwa akizungumza rubba dharin nafi', kuna wakati madhara yanaletaga manufaa. Haya maneno aliyasema, nikaikaa niko nasikiliza, lakini yana maana kubwa. Huyo wakati tulikuwa tumekaa, masomo ya markazi yamefungwa, maahadi imefungwa, nchi ambayo inabeba watu milioni 2 na ziada, hakuna masomo ya programu, sasa yamefungwa, ina maana nchi inakwenda kuisha. Basi wakakaa watu wakafikiria tuanzishe masomo ambayo yatakuwa na programu, watu wanasoma wanamaliza. Ndo wakaanza watu hizo fikra, masomo yakaanza. Kisha akasema neno lake limoja, ndo hilo rubba dhari nafi, kuna wakati madhara yanaletaga manufaa. Ndugu zangu, hali ya hewa inaweza ikapelekea kuchafuka, hali ya hewa inaweza ikapelekea pajitokeze ndani ya hayo mwanga na jambo lizuri. Wakawa wamezungumza ya kuwa Maka kulikuwa na siku nzito kwa watu, kulikuwa na siku nzito kwa watu kwa sababu wanyonge walikuwa hawana kauli, wanyonge walikuwa hawana kauli. Na mnakumbuka Amiru Shuara Ahmad Shauqi katika Shauqiyati Diwan, ni kitabu kizuri, wanafunzi mkikitafuta na kukihifadhi mtaishi vizuri, mtaishi suada, mtaishi vizuri. Ni diwan, ni kitabu cha mashairi cha Ahmad Shauqi kinaitwa Ash-Shauqiyat. Alisema ya kuwa anatuletea picha jinsi Maka ilivyokuwa wakati huyo. Anasema buitha wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami wal khalqu yaftiku aqwaha bi adafihim kal usdi fil ghabi au kal huti bil balami akuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta ahyaita jialan min ar-ramami. Anasema wakati wanapata mtume, watu ilikuwa ukipita nyumba kuelekea nyingine ni masanamu tu, ndo waungu. Kisha wanyonge hawana nafasi ya kuzungumzia, hawana nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo kulikuwa uchafu, kulikuwa udikteta usiokuwa wa kawaida. Lakini ujio wako sasa, matokeo uliweka uhai mwingine na watu wakatoka kuzimuni wakaenda katika maisha mazuri. Kana kwamba anamfananisha na Isa, anasema Isa yeye aliomba dua, Mwenyezi Mungu akamwezesha maiti akawa hai, na wewe unamzidi Isa kwa sababu uliubadili ulimwengu kuutoa katika giza kuupeleka katika nuru. Hamza anaambiwa hali halisi ya mambo ilivyojiri, linamkwaza jambo, lilivyomkwaza jambo, akaenda kumuuliza Abu Lahab, Abu Jahal, kwa nini umefanya hivyo? Abu Lahab hakuwa anashindwa na jambo lolote, ni mtu alikuwa na majibu katika lugha ya kimjini mjini, majibu ya shombo. Akikupa jibu ni jibu kweli. Abu Lahab ambaye mnamsikia, Abu Jahal ambaye mnamsikia. Kwa nini wakamwita Abul Hakam eti baba wa hikma? Uislamu ukamwita Abu Jahal ni mjinga kweli kweli. Kuna jamaa mmoja katika watu wake alikuwa wamekwenda vitani, kwa sababu hapo mwanzo ilikuwa watu hakuna kambi, Watu inapigwa ile baragumu ile, ndio mtu mnajua kama vita inaingia. Kulikuwa tatizo Maka, watu makabila, ilikuwa kila kabila lina kisima chake. Ole wako sasa wewe uende kuteka maji nafasi nyingine. Ndio ilikuwa utaratibu. Jamaa mmoja akaona kuna jirani, mfano mimi naishi hapa msikitini, kisha hapa kwa mzee wetu mzee Mbumbu kuna kisima, alafu watu wangu ili nipate maji nende barabara ya pili nikateke maji kando kamoja tu, acha tu nichukue hapa kwa jirani yangu. Akaenda kuchukua maji. Alipokwenda kuchukua maji wakamuona, alipata kipigo mallahu bihi alim. Kipigo alichokipata kilimpelekea katika ghaibuba, kupoteza ufahamu. Eti shida nini? Mungu awalani watu wote wenye ukabila. Ukabila ni kitu kichafu Waislamu. Eti tu ndoo ya maji kwa sababu ameiteka kwenye kabila fulani basi. Lakini lile kabila lake lilivyosikia likasema, kama tatizo ilikuwa tatizo ni hilo la ndoo ya maji, kwa nini hamkutuambia tulete hiyo ndoo ya maji kutoka barabara fulani tuwaletee tumwage katika hicho kisima? Mnafuata vizuri. Fujo ikaanza, wakaanza wakapigana, wakauana. Kisha makabila yakaingia katika vita. Yanaingia katika vita. Sasa jamaa huyu ambaye anaitwa, kuna mtu katika nyote mlipita utotoni, nadhani kuna watu walipita ya zile mechi za shuleni, mnazikumbuka zile? Zile mechi huwaga ni nzuri sana. Lakini tulikuwa watu walikuwa wakitaka kushinda, huwaga walimu wanachukua wanawaletea mabinti wanawekea pale, ndio wanabaki wanawashangilia. Hapo hamtoshindwa hata siku moja. Mnakumbuka nadhani. Hakuna kushindwa hiyo siku. Kwa hiyo huyu jamaa yeye alikuwa kama ndo mtetezi wa Makureishi kwa huyo wakati, akiingia vitani kweli anaingia. Lakini sasa ka ujio Mtume Muhammad, kwa nini Muhammad anazungumzwa anazungumzwa anazungumzwa? Acha niende kwanza nikamsikiliza. Akaenda akamsikiliza, akakaa kwa Mtume Muhammad. Siku ya kwanza anatizama sasa kitu special, mbona sione ana chochote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana kitu chochote, hakuwa na vitu vya kutisha na nini. Akakaa akalala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akamwambia Muhammad, mimi nataka kuondoka zangu. Akamwambia unataka kuondoka hii? Haya, safari. Akamwambia hakuna chochote unaniambia? Akamwambia la taghdab, katika maisha yako usikasiriki. Jamaa akamtizama Mtume Muhammad. Sasa ndo maneno yote hayo. Akafikiria ametingwa na kazi, acha niongeze siku nyingine, huenda akipata fursa tutazungumza zaidi. Akaongeza siku nyingine, akamwambia Muhammad, mimi naondoka sasa, nifanyeje? Hakuna chochote unaweza kaniambia? Akamwambia la taghdab, usikasiriki. Vipi tena? Akasema acha niongeze nyingine moja. Akaongeza nyingine, akamwaga sasa, asubuhi mimi naondoka sasa hivi. Akamwambia hakuna chochote unaweza kaniambia? Akamwambia la taghdab, ndio neno hili, usikasiriki. Akaondoka zake, akarudi. Mke wake akamwambia vipi ulimkuta Muhammad? Akamwambia mbona nimemkuta tu mtu wa kawaida, nimemkuta mtu wa kawaida, na nimejitahidi anambie maneno makubwa kama jinsi ya kisiasa ya nini, lakini hajaniambia lolote zaidi ya kuniambia nisikasiriki. Basi ili tokeo likatokea, anatoka kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana dhak, Mtume yuko Madina, yeye yuko Maka. Maka kumbukeni ni dola ya kikafiri. Nadhani mmeelewa sasa. Amekaa huko tayari, anafika sasa, mke kamkaribisha, anasikia ile buqat buq inapigwa vita nini? Akauliza vita tena yeye, shida ni nini? Eti wamechukua ndoo ya maji wakapeleka, ndo vita hiyo, sababu ya vita. Akaikaa akatulia, akakumbuka sasa yale maneno. Sasa yani ndoo ya maji ilipelekea walinzi wawili wauane kwanza, wanaochunga maji wameuana, wamepanda, vita imekuwa, wengine wamekuja wameuana, ndoo ya maji hiyo, na wengine, na hivi sasa vita ya makabila kwa makabila. Hii ndo sababu tu Muhammad alisema kweli, watu wasikasiriki.
Akajikalia, watu wanakwenda vitani wanamkosa. Kuna mtu ambaye mkiwa naye wenyewe mnajua kama huyu ndo mfanyakazi mwenyewe. Nyie hamkuwahi kucheza mipira? Ha? Hamkuwahi kucheza mipira? Wakati uko Madina tulikuwa na timu ya Warundi, kuna mtu tukimkosa pale katikati inakuwa ni shida, lakini haikuwa hii ya haramu ya kupigana pigana na matusi na nini na kukaakaa uchi. Sawa ndugu zangu, walimkosa ule jamaa. Abu Jahali anamtafuta, yuko wapi? Sasa vita itaanza, akarudi anaenda kumtafuta, vipi, mbona utoki wewe, hujui kama tuna matatizo? Akamwambia ndiyo, mna matatizo na yajua kama mna matatizo. Sasa shida ni nini? Anawauliza, tunakuja wameuawa watu wetu. Akamwambia hapana, kabla ya kuua palikuwa nini? Nataka nijue kiini cha tatizo. Au unaona walikuja wakachukua ndoo ya maji katika kisima chetu, hatutokubali huyo udhalimu. Ndio hilo tu. Muhammad alikuwa mkweli, watu wasikasiriki. Abu Lahab akamtizama, sasa huyu jamaa kama hatokuja vitani itakuwaje? Tutashindwa, tutashindwa. Akajitahidi wapi? Waislamu, kuna watu wabaya hapa, kuna watu wachafu katika jamii, kuna watu ni Abu Lahab katika ndimi. Abu Lahab mnajua alikifanyaje? Mnajua kitu alikifanya? Akaenda pembeni akamwambia mke wake, niandalie vifaa vya kike. Vifaa vya kike mnavijua? Sijui rangi na nini zile zinapakwa, sijui huku chini ya macho, kuna vifaa vya kike. Alafu akavifunga vizuri akamwagizia ule jamaa. Yule jamaa anafungwa nini pia? Nini yeye? Ndiye. Weka nyumbani. Basi na wewe ni mwanamke mwingine. Atakaye kaa nyumbani ni mwanamke. Ule jamaa akatoka, mimi siwezi kukubali kuwa mwanamke. Mimi si wa kawaida Abu Lahab. Kuna watu wachochezi wa machafu, kuna watu si wa watu wa baba pekupeku, mtu anapekua jambo anachakachua, ndio watu hao. Kwa ndugu zangu Waislamu, Abu Jahal alikuwa sio mtu wa kawaida, kwa akampa majibu mazito Hamza. Lakini Hamza, kila siku watu wanatofautiana, watu wanatofautiana, mmenielewa vizuri? Hamza akaona hicho ndo kinakupelekea ujeuri wako, ndio unapelekea kuwa nini watu. Akachukua akampiga kaus, tena anampiga Abu Jahal ambaye ni kiongozi. Kisha akatoa neno, unamtukana mtoto wa ndugu yangu, wa ana ala dinihi, na mimi niko katika dini yake. Watu wakaanza habari kila siku zisizokuwa sahihi huwa ndo zinazagaa haraka. Acha nikuulizeni, hivi mlishasikia kuwa mtu anazungumza bana tulisali magharibi kwenye makundi ya makahawa? Ha? Inawezekana? Ha? Sasa wewe fanya kosa sasa, upite hapa msikitini au popote uko unatembea labda na binti, inakuwaje? Lakini walikuona msikitini unaswali, utembeza kinyume chake, lazima zifike mji mzima. Yani habari sahihi na bora huwaga hazizagai. Nyote mnajua kama tuliswali, si tuliswali? Ha? Lakini kwa nini wasizungumze kama Waislamu mlijua leo tuliswali, tena tuliswalisha ni kiongozi wa msikiti, tena tuliswalisha sura bana na sauti nzuri, hasanu sauti. Kwa nini hatuzungumzi? So, asili ya habari nzuri huwaga hazizagai, zinazagaa habari gani mbaya. Ndio maana watu ambao ni wasomi waga wanatizama habari zinazojawa na uvumi zaidi, asili yake ni mbaya, asili ni mbaya. Waislamu, akasema hilo neno likazagaa Maka. Hamza amekuwa Muislamu, amekuwa bado hajawa Muislamu, bado hajawa Muislamu, lakini akanionyesheni penye Muhammad yuko.
Wakamuonesha kwenye Muhammad yuko hapa, ndipo hasuna islamihi, Uislamu wake ukawa sawa. Ndio akafanya nini? Akaslimu Hamza kwa kumuona mtoto wa ndugu yake jinsi alikuwa mutawadhi, jinsi alivyoshuka. Waislamu kutulia na kuwa na kutoko umashuhuri ni moja katika sifa za wanachuoni wasomi. So kila siku kitu kama mtu kama hana kichwa, hana kitu ndani ya kichwa chake, huwa yeye ndo mzungumzaji sana. Dhiafilu usudi aktharuha zairan, simba mbovu ndo zinapigaga kelele zaidi. Hamza akaslimu. Alivyoslimu katika Darul Arqam, hapo alikuwa anasalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Darul Arqam, katika nyumba fulani amekaa hapo, akasikia sasa Umar ibn Khattab na yeye anaingia. Na Umar ibn Khattab, kwa sababu muda umerepa, tutakuja kusoma qissatu islamihi, kisa cha kusilimu kwake. Lakini Hamza ibn Abdul Muttalib alislimu, fakana laqabuhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Asadullah, simba ya Mwenyezi Mungu, simba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alitetea Waislamu mpaka walitoka kwenye maguguni, nafasi walikuwa wakisali wanajificha, wakawa wanasali alanan, baada ya kuungana na Umaru ibn al-Khattab radiyallahu anhum wa na ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tumemsoma Hamza, lakini faida iko wapi? Durusun wa ibar. Mwanzo alibra bil khawatim. Mwenyezi Mungu huwaga anatazama mwisho wa mtu, usije ukamhukumu mtu mwanzo wake, mwisho wake. Mwanzo alianza kafiri, kisha amemaliza Muislamu. Mbili, sio kila siku kila mwenye kuzaliwa ndani ya Uislamu ndo huwa bora kuliko yule ambaye hajazaliwa Muislamu. Ndio maana hivi sasa wenye kusoma sana ni wale ambao hawakuzaliwa Waislamu. Anakuja anaslimu, kisha anasoma na anasoma na anakuwa shekhe mzuri. Alibra bil khawatim. Usikumbaziki na wewe kuzaliwa Muislamu abadan. Unaweza kuzaliwa Muislamu ukafa hivyo hivyo na ujinga kama hutoenda shuleni. Tatu, kila siku mtu anaijua neema ya Uislamu anapozaliwa kuwa ndani ya ukafiri, au anajua Uislamu maana yake, wanajua neema za Uislamu zaidi ya wengi waliozaliwa ndani ya Uislamu. Akislimu anajua neema ya Uislamu. Ndio maana Umar bin Khattab alisema hakuna mtu anaijua neema na kuthamini Uislamu kama yule ambaye alizaliwa kafiri. Tatu, nne, maswahaba wengi walizaliwa si Waislamu wakawa Waislamu na ndo wakawa viumbe bora kuliko viumbe wote wa dunia isipokuwa mitume na manabii, isipokuwa maswahaba wachache. Wachache ndo walizaliwa Muislamu kama Abdullah ibn Zubair na wengine na wengine wachache, lakini wengi julluhum walizaliwa nje ya Uislamu, lakini juhudi zao zilikuwa ni sababu ya sisi kufikiwa na Uislamu, na hakuna watu bora kuliko masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Faman Abu Bakr qabla alwahyi, man Umaru wa man Ali wa man Uthman dhu rahimi wa man Khalid wa man Salahuddin qablaka man anta al-imam li ahli al-fadl kullihim lamma tatka qum al-layla sajadta lahu tanamu aynuka amma al-qalbu lam yanami wal-laylu tasharu bil-wahyi ta'muruhu wa shayyabatka bi'udin ayatu istaqimi ya laitani kuntu fardan min sahabatihi au khadiman indahu min afdalil khadami. نجيب على أسئلتكم إن شاء الله. وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.